E Mola wape vijana nguvu wapate inua dini ya Uislamu na bendera kupepea.
Imekuja kamilifu kutoka
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira. Ndugu zangu Waislam, enyi wafuatiliaji wa channel Istiqama, channel ya Waislamu wote duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika kipindi cha leo, kipindi special, tukiwa na mashehe wetu ambao watazungumzia dawa hapa Omani na kule Afrika, tukiwa na shekhe wa kwanza Sheikh Khamis Al-Ghammawi, tunaambia assalamu alaikum Sheikh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukiwa na Sheikh Zahir Al Abdissalaam, karibu Sheikh.
Ahlan wasahlan Sheikh, hayak Allah, ahlan wasahlan,
Barakallahu fikum, mmenawiri channel yenu, channel Istiqama.
jazakallah khair.
Ustadh Khamis Al-Ghammawi, tukianza na wewe tunapozungumzia dawa katika au dawa kwanza katika Qur'ani, sijui utaianzia wapi? Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amri ya da'wa imekuja katika Qur'ani kwenda katika umma mzima.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kila mmoja analo jukumu la kufanya dawa. Allah subhanahu jalla jalaluhu amesema katika Qur'ani, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yu'minuna billah, kwamba liwepo yani umma uwe ni kama kundi moja, umma uwe ni kama kundi moja ambao kazi yao ni kulingania watu katika kheri, kuamrisha mema na kukataza mabaya.
Naam. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Maovu. Naam.
Na yote haya yanaondoka katika muntalaq wa yu'minuna billah, katika muntalaq wa imani.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hivyo amri ya kuamrisha mema na kukataza mabaya ni kama amri ya sala, kwa maana kila mmoja pale alipo na kwa jitihada yake na kwa namna anavyoweza ni jukumu lake.
Allahu Akbar. Ni majukumu yake. Ndiyo.
Na ikitokea mtu amekasiri katika jambo la dawa, basi ataulizwa kama atakavyoulizwa kuhusu sala, zaka, haji na ibada zingine.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hii ndiyo mandhuri ya Qur'ani katika kuitazama dawa.
Sheikh Zahir Al Abdissalaam, sunna inalizungumzaje hili Sheikh?
Naam, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Naam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi
Allahumma salli. Naam.
fa in lam yastati' fabilisanihi fa in lam yastati' fabiqalbihi wa dhalika adhafu al-iman.
Naam.
Kitu cha kwanza, muumini akiona munkar yoyote, maasi, kosa lolote, basi uwezo wake, kama ana uwezo ya kughairi munkar na kosa hilo kwa nguvu zake, kwa kuwa ana amri, basi aghairi, kama baba na watoto au mfalme na raia au mfano kama haya.
Ndiyo. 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 Kama baba na watoto. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Fa in lam yastati, kama hana uwezo huo, kama mfano rafiki au watu tu wanajua jirani nini, daraja iko sawa, naam, basi hii inakuwa katika nasiha, fabilisanihi, fabilisani.
Au labda daraja yenu ipo sawa. Ndiyo. Kwa ulimi.
Lakini kama fa in lam yastati, kama hana uwezo ya kughairi kwa nguvu, basi aghairi kwa lisani, kwa ulimi, kwa nasiha.
Ndiyo. Ndiyo.
Na inaingia katika nasiha kusema khutba, muhadhara, au katika mitandao ya simu, kaseti, katika website, katika email, yani njia lugha ya kisasa, kutumia ni teknolojia ya kisasa.
Ndiyo, kumpa mtu kaseti, CD, kitabu. Ndiyo. Unapozungumzia lugha ya kisasa. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kama hana uwezo huo, kama mfano mtu dhaifu au hana uwezo au aogopa akitoa nasiha katika sehemu hiyo, basi itakuwa labda yani dharara yake kubwa zaidi, basi atoe bilqalb. Ma ish maana yake bilqalb?
Bilqalb.
Maana yake yani kama wanasema ulama, an yabghadha, yani kama aichukie ile, analichukia lile jambo, au kama ana nia ndani yake moyoni mwake, kama nina uwezo mimi, kama nitapata uwezo kubadilisha munkar huu au kosa hilo, basi nitalibadilisha.
Maana yake aoneshe kwamba analichukia lile jambo. Akunje uso. Mtu anaweza kufahamu kwa mikunjo ya uso tu kwamba huyu kashaniambia kitu fulani.
La, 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 la. Hata mumin pia anatakiwa kama hawezi sasa hivi, basi akhatit, afanye plan, nitaliwezaje kubadilisha lile, kutuma mtu, au kama kitu hichi hataweza kukibadilisha leo, kesho, kesho kutwa, baada ya mwaka, lakini asibaki yani kimya, si maana yake kuacha.
Nitaliwezaje? Hata kama nitatuma mtu anayemweza. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kimya. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Barakallahu. Tunapozungumzia harakati za dawa kule Afrika, Ustaz Khamis Al-Ghammawi, na vipi watu wanavyoikubali dawa yenu, hasa tunapozungumzia kundi lenu, kundi la dawa, kundi la vijana, masha Allah taala, na hasa tunapozungumzia sisi kipindi cha vijana, nyinyi mmefanya kundi la vijana ambao mkisafiri huko na kule. Sijui fikra hii kwanza ilianzaje na Support gani mnayoipata ili muendeleze kundi lenu, na vile vile baadhi ya changamoto ambazo mnazopata katika kazi yenu hii Sheikh?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika jambo la kwanza katika ambalo tunaweza kulifanyia mukaddima katika da'wa Afrika, kwamba bara la Afrika ni katika mabara ambayo yanavamiwa sana na jitihada za wasiokuwa Waislamu, na kwa ajili hiyo ipo haja kubwa ya watu kujitoa kwa ajili ya kwenda katika sehemu mbalimbali kufikisha dawa.
Ndio, ndio. Sana sana sana.
Hii janibi ya kwanza. Janibi ya pili ambayo tunapenda kuigusia kabla ya kuingia katika maudhui ya swali lako, kwamba vijana ndio ambao sasa wana nguvu, wanaweza kwenda sehemu moja na nyingine kwa haraka na wana imkania bado, yani kwa mizania za kidunia kwamba wanaweza, nguvu wanazo, uwezo wanao, nafasi wanayo, na hilo ndilo ambalo lilipelekea kuanzishwa kwa hii jitihada za dawa za vijana kwenda huku na kule kwa ajili ya tanbihi
Ndio. Nguvu wanazo, nafasi. Ndio. Ina maana uchungu na ya umma ulipofikia.
na umma ulipofikia.
Ndio.
Na jitihada hizi bila shaka zilianzia Zanzibar, pale mahadi ya Istiqama Zanzibar Tunguu, ambapo tumejifunza pale.
Tungu.
Mwenyezi Mungu alipe kheri mashekhe na waliotufundisha.
Amin. Amin.
Amin.
Tumekutana pale shabab tukiwa tofauti sehemu tofauti, kutoka Burundi, Uganda, Kongo, Kenya, Tanzania bara na Zanzibar yenyewe.
Burundi, Uganda, Kongo, Kenya, Tanzania bara na Zanzibar yenyewe.
Na wakati mwingine tunakutana na vijana pia kutoka Oman, na wakati mwingine wanaletwa vijana kutoka Uingereza na baadhi ya maeneo.
Mashaallah.
Kwa hivyo tukakutana pale na ikawa tunahadithiana yale yanayotokea katika maeneo yetu, tukiwa na mushrifu wetu Sheikh Muhammad bin Said Ar-Riyami, Mwenyezi Mungu amhifadhi.
Allahu akbar. Mashaallah taala. Naam Sheikh.
Amin.
Yeye aliposikia hivyo akasema basi muhimu tufanye ziara kwanza ya kuyajua haya maeneo
Ambayo yanahitajia zaidi dawa.
ambayo yanahitajia zaidi, halafu tukishafanya ziara ya kuyajua tufanye ziara kwa ajili ya kupeleka makundi ya vijana ya dawa ambao wataweza kutalaham pamoja na vijana, kuingiliana.
Allahu akbar.
Kwa hakika ndo ikaanza fikra hiyo takriban mwaka juzi, yani mwaka 2014.
Nne.
Kundi likatoka, tukasema twende sehemu ya karibu Pemba, tukatembelea pale.
Ndio. Na kwanza kabisa hapa hapo Ustadh Khamis, mlichagua vipi? Ina maana huyu atafaa na huyu na kwa maadili gani?
Walillahi alhamdu kwamba Mahadi ya Istiqama inawalea vijana katika maadili ya Kiislamu,
Thank you Istiqama.
na vijana wanaoingia pale na kutoka bila shaka wote wanakuwa katika mustawa fil akhlaq wal ilmi, tabia na elimu.
Mashaallah taala.
Kwa hivyo tulitangaza tu kwamba yoyote katika kijana anataka kutoka ye mwenyewe, hakuna atakayemtakalafu, hakuna mtu ana pesa ya kumchukua, anayetaka kujitolea aje, twende.
Anayetaka kujitolea. Naam. Ndio, ndio, ndio.
Mashaallah.
Lillahi fillahi.
Mashaallah.
Na shiari yetu sisi ilikuwa ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'idha.
Wal mau'idha hasana. Allahu akbar.
Na tafsiri ya hikma kama tunavyoambiwa na mashekhe ni kukiweka kila kitu mahala pake.
Pahala pake.
Kwa yule anayeweza kutoa dawa kwa kutaka kucheza mpira akatoe dawa huko huko katika mpira.
Mpirani.
Kwa hatumkatalii kijana aje kwa sababu yeye anacheza mpira.
Na hilo nazungumzia kuchanganyikana vijana na mashekhe, vijana na wahadhir.
Ahsant, jazakallah khair.
Naam.
Na kuna mwingine anaweza kutoa dawa kwa kuvaa tu, kwamba anavaa Kiislamu
Ndio.
Subhanallah.
akitembea. Kwa hiyo na yeye tunamchukua kwamba huyu ni mtu wa dawa.
Ndio, ndio, ndio.
Na kuna wengine wao wanaweza kutoa dawa, lakini kutoa kwao wao ni kwa kueneza zile clips za dawa.
Ndio, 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 ndio.
Mawaidha yametoka kuzieneza kwa watu, kuingiza YouTube, kuingiza wapi,
Ndio, ndio.
Mashaallah.
ile ni kazi ya dawa. Kwa kila mmoja IT
Hapo nazungumzia kazi ya IT, utumiaji wa mitandao katika dawa.
katika dawa. Lakini pia wote hawa alhamdulillah.
Kwa hiyo wote hao mliwapata, kila mmoja ana ziba pengo fulani.
Kihakika mwanzo hatukuweka miiari, isipokuwa walivyojitokeza kwamba mimi nakwenda, mimi nakwenda, mimi nakwenda, basi kila mmoja anahadidiwa kwa mujibu wa uwezo wake,
Ndio. Uwezo wake, huyu mzuri katika hili, huyu
Uwezo wake.
basi
mzuri katika lile.
Mashaallah.
Ndio.
anapewa.
Wengine walikuwa wanaweza kuendesha magari,
Allahu akbar, mashallah taala.
Mashaallah. Dereva.
Kuwafikisha usafiri kwa sababu safari za mbali.
tunahitaji dereva.
Miji gani ambayo mliotembelea?
Kwa hakika mpaka sasa takriban eneo la magharibi ya Tanzania bara tumeshatembelea Shinyanga, Mwanza, Mara, Bukoba, Kagera, Singida na Kigoma, Tabora tumepita.
Shinyanga, Mwanza, Bukoba, mashallah. Mashallah taala. Hamjafika kwetu Sumbawanga? Karibuni.
Inshallah. Lakini
Mada ya takabul, vipi watu unavyohisi mnapokwenda katika da'wa, wanapooneni vijana wadogo walivyozoea wao ni kuona shekhe mmoja kongwe mzee na ndevu refu ndo akae, au mtu mzima tuseme kwa. Sasa vipi mada ya takabul nasi, vipi watu wamekubali nyie na kuwasikiliza na kuwapa nafasi za mimbar ili mtoe dawa?
kwa hakika si jambo rahisi.
Ndio.
Si jambo rahisi kwa sababu ni wapya katika dawa na si mashuhuri.
Ndio.
Lakini alhamdulillah tulikuwa katika safari zetu za dawa tunakwenda na Sheikh Muhammad Riyami ambaye ni mushrifu wetu pale Mahad, naye takriban amekaa pale miaka 10.
Mashallah taala. Mashallah taala.
Miaka 10 tangu mwaka 2001 mpaka 2000, zaidi ya miaka 10.
Basi Ustadh Khamis Al-Ghammawi, kwa sababu ya wakati inshallah taala hapo hapo tutaendelea inshallah taala baada ya mapumziko mafupi.
Biidhnillah.
Na wewe ndugu mtazamaji, kaa hapo hapo, tegea masikio yako na macho yako, tutarudi insha Allah taala baada ya mapumziko mafupi. Baki na channel yako, Channel Istiqama.
E Mola wape vijana nguvu wapate inua dini ya Uislamu na bendera kupepea.
Imekuja kamilifu kutoka kwake
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu watazamaji, tumerudi tena katika sehemu ya pili ya kipindi cha leo tukiwa na wageni wetu Sheikh Khamis Al-Ghammawi na Sheikh wetu mzuri Sheikh Zahir Al Abdissalaam. Karibuni tena Sheikh.
Ahlan wasahlan.
Jazakallah khair, ahsan.
Maneno yapo kwako Ustaz Khamis Al-Ghammawi.
Kwa hakika kama ilivyokuwa hadithi katika sehemu ya kwanza kwamba ma mada taqabbuli nasi bidawa, vipi watu wanaikubali ile dawa.
Naam. Ndio, ndio.
Kwa hivyo hatua ya kwanza ilikuwa ni tulikuwa tunakwenda na Sheikh Muhammad ambaye ni mushrifu wetu kwa zaidi ya miaka 15 yuko pale Mahadi.
Ndio, ndio. Yeye ndo akipanga na maimamu wa misikiti kuzungumza nao na kupanga wakati wa muhadhara na kila kitu.
Maimamu wa misikiti. Kwa sababu yeye amefanya taamuli na watu wengi na Mahadi imekuwa na watu wengi katika maeneo mengi katika bara, Pemba na nje ya nchi.
Ndio, ndio, ndio. Mtu maarufu. Masha Allah. Jazakallah khair.
Kwa wakisikia tu Sheikh Muhammad anakuja, kwa bila shaka kwamba wale watu wanafanya taharuki kubwa ili mapokezi yawe
Allahu akbar. Kwa heshima yake.
Mashaallah, mashaallah.
laiki naye.
Allahu akbar.
Barakallah.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni hatua ya mwanzo na ni hatua kwa hakika imetunyanyua na imefanya watu wengi wafahamu kwamba ipo haraka ya vijana wana nani.
Mleta matunda yake.
Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akampa mtihani wa maradhi Sheikh Muhammad.
Allah yafia.
Allah yaafie wa shafia.
Amin.
Kwa hiyo akasafiri akaja Oman kwa ajili ya matibabu.
Tunamwombea dua hapa Sheikh Muhammad Al-Riyami, asallallahu al-azim rabb al-arsh al-azim an yashfih.
Amin.
Amin.
Amin inshallah.
Amin.
Naam.
Kwa hivyo ikawa sasa hatua ya pili tusimame kwa miguu, lakini bado ikawa si hatua nyepesi, kwa fadhila kwamba Allah mtukufu akasahilisha, yakapatikana makundi ya Faidika na Mawaidha, na yale makundi yanakusanya watu wengi kutoka sehemu nyingi.
Allahu akbar. Ndio. Ndio, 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 ndio.
Kwa ikawa ni uwanja kwa hakika tosha wa kutangaza kwamba kundi la vijana wa dawa lipo Mwanza.
Kweli na matangazo kwa yanatufika. Ndio.
Kwa hivyo ikishatoka katika Faidika na Mawaidha, basi ni watu 1000, 2000, 3000 walishapata,
Allahu akbar kabisa.
Mashaallah.
wanawake na wanaume.
Ndio, ndio, ndio.
Mashaallah.
Kwa ile peke yake pia ikatunyanyua, na tunamshukuru kwamba admins wa Faidika na Mawaidha Ustadh Amr Al-Habsi kachukua taklifa kubwa hata ya kutuma ile mihadhara, kwamba kama mtu hafiki baada ya kurekodiwa,
Mashaallah taala. Mashaallah taala. Mashaallah taala. Baada ya kurekodiwa.
Mashaallah.
chukua taklifa kaituma. Kwa hiyo ile peke yake ikafanya watu wazidi kuijua ile harakati.
Haraka. Na labda Sheikh, tuende kidogo kwa maneno tutarudi kwa Ustadh Khamis Al-Ghammawi, Ustadh Zahir Al Abdissalaam. Tunapozungumzia Mahad Istiqama na urafiki wake pamoja na nchi ya Omani, na vipi Omani inaangalia mahadi ile kwa jicho la uangalifu sana ili kazi iendelee, vile vile kutuma baadhi ya dai na mashekhe au duat, baadhi ya mashekhe kuhakikisha kwamba kazi inaendelea vizuri.
Naam. Naam. Jazakallahu khairan, ahsant.
Naam.
Japokuwa maudhui hii mashaallah Shababu hapo tutazungumzia, lakini Mahad al-Istiqama yani moja katika muasasat ilikuwa ina fadhili kubwa kubwa sana Sharqi Afrika, Afrika Mashariki hasa na Oman.
Allahu akbar sana kwetu sote, kwetu sote, kwetu sote. Naam.
Hata Oman inaingia katika yani fadhili ya Mahad al-Istiqama juu ya Oman.
Mashaallah taala.
Nitazungumzia kwanza kwa kule wa Afrika Mashariki.
Afrika. Ndio.
Mashaallah, Jamii al-Istiqama kwanza imeanza pale Unguja. Kama unapojua wale yani Stone Town, kwa kile mahad kijidogo msikitini, lakini mashaallah wametoka shabab.
Ndio, ndio, ndio. Naam. Ndio, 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 ndio. Ndio.
Baada ya hapo tena wamehama Tunguu, Mahad al-Istiqama.
Navyojua leo tunazungumzia sio chini, hawapungui wanafunzi 12,000 wapo chini ya Istiqama katika nchi tofauti tofauti.
Ay naam. Ay naam. Nchi tofauti. Yani wanafunzi wa Istiqama wako Tanzania bara, wako visiwani Unguja na Pemba, wako Kenya, Burundi, Rwanda, Kongo, Uganda, kote kote mashaallah umefika.
Tanzania bara, visiwani, ndio. Uganda, ndio, ndio. Allahu akbar. Na nafikiri labda maduati wa Oman wanafika kote huko.
Na duat Oman wafika kote, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin.
Ndio, ndio, ndio. Mimi mwenyewe kwa kupitia Mahad al-Istiqama au kupitia Istiqama al-Alamia, nchi zote hizi takriban nimekwenda nikiwa ni katika dawa kote huko na nipita pita.
Eh, mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Kwa hivyo fadhila zao ni kubwa.
Mimi nimefika Tanzania bara na Uganda na Unguja.
Na Mashaallah taala.
Unguja imekaa muda Bugiri Uganda na Iganga na Jinja na sehemu zingine.
Bugiri na Iganga. Mashaallah taala.
Na alhamdulillah.
Vipi unahisi kama tulivyomuuliza Sheikh Ustadh Khamis Al-Ghammawi, mada takabul an-nas duat al-Omaniyin hunak, yani vipi wanakubaliwa maduat wa Kiomani katika nchi hizo ambazo umezitaja?
Subhanallah, tarikhi ya Oman kama tunavyojua sote, tarikhi ya Oman Afrika Mashariki, Afrika amatan, tarikh yani nasih al-bayad.
Ndio. Nasa al-bayad. Naam.
Alhamdulillah rabbil alamin, yashhadu ala dhalika alqasi wad-dani.
Alhamdulillah. Al-qasi wad-dani. Naam.
Naam. Na bado ile athari mbaki, alhamdulillah rabbil alamin.
Ndio.
Yani Muomani akienda kule kutoa dawa, athari yake kubwa zaidi kuliko mtu kutoka sehemu yote nyingine.
Wenyeji. Subhanallah ta'ala.
Kuna jitihadat mashallah, jamiyat nyingi kutoka mashallah nchi tofauti, lakini Waomani wakifanya haraka ya dawa hata kidogo, unaona baraka yake ina athari ya tarikh.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Mashaallah ta'ala.
Hata nani dai Abdurrahman
Ndio.
Smith kakutana na baadhi ya Waomani, sasa nyinyi mko wapi?
Ndio, ndio, Allah rahma. Mashaallah ta'ala.
Mko wapi? Mumeacha athari kubwa, lakini sasa hivi mumelala.
Allahu akbar. Na hii inatulenga sisi sana sana sana.
Hii inatulenga sisi. Naam, itaka tutaharak zaidi kuliko tulifanya yani.
Ni kweli.
Na kila ukienda mashallah unaona ile athari ipo yani kila pahali, kila pahali.
Kwa kila pahali unapokwenda. Naam, barakallahu fik Ustadh Zahir.
Jazakallahu khairan.
Ustadh Khamis Al-Ghammawi, naam, tena kuelekea haraka yenu, harakati duat shabab, imefika wapi kwa sasa?
Baada ya muda kwa hakika ilikuwa ipo haja ya kukaa na kutazama nini tunaweza kufanya. Tushapita, tumetazama na tulipata bahati ya mwezi wa kwanza kukutana na naibu, tulikutana na Sheikh Al-Khalili, tukamweleza Samahatul Mufti hafidhahullah ta'ala waraahu harakati zetu, na tukamweleza zile khutwa, akatuelekeza.
Mashaallah.
Lakini tukenda pia kwa naibu msaidizi wa Mufti Sheikh Kahalani Al-Kharusi,
Sheikh Kahlan Al-Kharusi, naam.
Hafidhahullah.
Mwenyezi Mungu amhifadhi pia, yeye akatuelekeza jambo la muhimu sana.
Amin.
Akatuambia kwamba dawa si maneno tu.
Allahu akbar.
Ukienda kwa mtu ana njaa, dawa yake ni umpe chakula,
Subhanallah.
So mwambie shiba.
sio mwambie shiba.
Na shibe. Kweli.
Ukienda mtu hana nguo, mpe dawa yake ni mpe nguo.
Vazi.
Kwa lile likatufungua akili na tukarejesha hesabu zetu vizuri,
Ndiyo.
Mashaallah.
kwamba tukajiweka sawa kwamba tunahitaji nguvu kubwa zaidi ya ile ambayo tulokuwa nayo
Mkajiweka sawa.
Mashaallah.
Naona kama shekhe hapa anakuelekeza katika kuyatekeleza yale mtakayoyasema kabla mjayasema.
kabla hatujasema.
Naam.
Asante. Kwa hivyo tukachukua hatua ya pili, nayo ni hatua kwanza, tukaenda kwa mzee wetu na ambaye ana fadhila kubwa juu yetu, Sheikh
Subhanallah.
Jazakallah.
Zahir Al-Alawi, Mwenyezi Mungu amhifadhi,
Allahu akbar.
Amin.
na Sheikh Muhammad Al-Busaidi, tukawapa zile khutba.
Amin. Watu hawa tunawapenda sana.
Mashaallah, sahih. Tukawapa zile khutba na wao wakaahidi kwamba watatusaidia katika yale ambayo yanawezekana, full support.
Watakupeni full support.
Lakini pia tukarudi Unguja Tukawaambia mashekhe wa Jumuiya ya Istiqama Zanzibar harakati na ni vile nini kinachotakiwa kufanyika. Na wao pia wakatuahidi kwamba lile linalowezekana full support yao ipo.
Jazakumullah khair.
Allahu akbar.
Na tukaanza hatua chache. Kwanza tukasema tuanze hatua ya taalimu, kwa sababu tunaona kwamba sehemu nyingi shida kubwa, tukienda tunaambiwa hakuna mwalimu, hawana imamu.
Subhanallah ta'ala.
Tumekuta pahala misikiti imefungwa, hakuna imamu, umefungwa msikiti.
Katika vitu ambavyo umevikuta huko katika safari ya da'wa Ustadh Khamis, ambavyo kwa ulitamani kutoa machozi au machozi yalikutoka hasa?
Kwa hakika kwanza tulipita pahala, hatuna haja ya kupataja kwa jina, lakini tulikuta msikiti umegeuzwa kuwa godown la kuhifadhia
Naam.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, inna lillah.
mipunga, na shekhe wa eneo lile ndio godown lake lile, kwa maana
Kaigeuza mwenyewe imekuwa godown.
kaugeuza msikiti kuwa ni
Msikiti
La ilaha illa Allah. Na Waislamu wasali wapi?
yani hakuna pahala, hawana msikiti tena.
Hawana msikiti tena. Subhanallah ta'ala, subhanallah.
Kuna pahala tumefika tumekuta Waislamu wapo, lakini wanakuchukua mpaka msikitini, anakuacha uingie, anarudi, anakaa pale nje anakusubiri.
Muislamu.
La ilaha illallah.
Muislamu akimaliza anakuja anakuchukua tena anakupeleka kula chakula, we ni mgeni wake.
Huwa ni mgeni wake.
La hawla wala quwwata.
Tumeyakuta.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Lakini pia tumekuta zipo,
Hapa inaonyesha haja ya dawa Sheikh Zahir.
Haja dawa kubwa, haja dawa kubwa.
Naam, naam.
halafu zipo hali za kusikitisha kubwa zaidi ambazo ni vita vya kuwabadilisha Waislamu wa kike, kuwatoa katika Uislamu kuwaingiza katika ukafiri.
Waislamu. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Na bila kuma maneno unaweza ukasema kwamba ikiwa mtu labda usulu asili yake labda ni ukafiri, halafu akarudi, jambo linaweza likawa ni ahwan, jepesi zaidi, linaweza likawa ni ahwan kuliko yule ambaye unaambiwa kwamba asili yake
Subhanallah. Kivipi?
Muislamu.
tangu babu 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 mpaka 600 ni Waislamu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Yani ni katika wale walioletewa barua na Mtume wakaslimu wenyewe bila kulazimishwa.
Ndio, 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 ndio.
Subhanallah.
Halafu unaambiwa huyu anabadilishwa.
La ilaha illallah.
Na unaweza ukasema mtu anaweza kabadilika kwa ufakiri ikawa ni ahwan, lakini unakuta watu wana
Naam.
Kanunuliwa tuseme kwa mfano.
kanunuliwa, unakuta watu wana mali lakini mtu anabadilika.
Subhanallah.
Subhanallah ta'ala.
Kwa hiyo haya ni mambo ni machache katika mengi, lakini yakatufanya sisi tuseme kwamba lazima tufanye taalimu kwanza kabla ya chochote.
Sana.
Kabisa.
Iqra.
Kwa hivyo tukajitahidi, tukapata vijana kutoka maeneo kama Arusha, tukapata vijana wawili kutoka Arusha, tukapata kijana mmoja kutoka Rufiji, tukapata vijana wawili kutoka Kahama, na wapo baadhi ya vijana wawili watatu pia kutoka Kigoma. Wote hawa tumewaambia mashekhe, wamekubali kuchukua taklifa zao,
Masha Allah.
Mashallah ta'ala.
na sasa hivi wanaendelea na masomo, na tunataraji kwamba wakimaliza hawa tuwarejeshe katika maeneo hayo. Na
Allahu akbar.
Alhamdulillah.
hayo ni maeneo ambayo kwa uhakika hayana mtu kabisa,
La ilaha illallah.
Masha Allah.
hayana mtu kabisa,
Yanahitajia da'wa ya nguvu, waliotoka warudi.
yanahitajia dawa ya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sheikh Zahir, tunapozungumzia uchungu wa mashekhi wa Omani katika upande wa kufikisha da'wa nchi za East Africa na Afrika kwa ujumla, au tuseme ulimwenguni, hasa tunapozungumzia sisi Afrika kwa hasa, sijui wanalizungumzaje na wanalichukulia, wanalipaje kipaumbele katika kuhakikisha kwamba linakwenda sawa sawa.
Naam. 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 Naam, jazakallahu khairan. Kwanza mashallah Jamiyat al-Istiqama yani ndio inashughulikia yani au katika jamiyat zile zinazoshughulikia ahwal za da'wa, za taalim, za misikiti, yani ahwal za dini Afrika Mashariki.
Ndio. Naam. Ndio.
Na jazahumullahu khairan, Jamiyat al-Istiqama wanajitahidi sana kupeleka mashekhe kila baada ya muda tusikie shekhe fulani yuko Unguja, mmoja yuko Tanga, mmoja yuko Bara, yani
Ndio. Ndio. Na wengi wetu tumesimama mimbar, tumekaa tunatoa darsa na sisi ni matunda ya istiqama.
ana naam naam, alhamdulillah alhamdulillah, wazi yani.
Naam. Ina fadhila kubwa. Na hapa tunazungumzia ustadhi kama ustadhi kijana Ustadh Khamis Al-Ghammawi. Yeye from A to Z ni mtoto damu yake istiqama.
Naam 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 naam,
Na ni matunda mazuri katika matunda ombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amuongezee.
alhamdulillah. Na Ustadh Khamis ni katika Mashekhe tuliosoma chini yao Unguja yani.
Mashallah.
Jazakallah, barakallahu fiha.
Mbona anadai kwamba yeye wewe ndio shekhe uliompa sema tawadhu yetu.
Barakallahu fika. Hakika yani katika shabab yani majumua shabab walikuwa mimi nimepata istifada kwao kubwa.
Mashaallah taala.
Yani hii inaonyesha ile juhud Allah subhanahu wa ta'ala aliwawezesha hawa ndugu zetu katika istiqama, juhud walifanya kule yani Afrika ili kuinuza ile khairi yani.
Allah ataongezea. Allah ataongezea. Naam. Ndio. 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 Naomba Allah subhanahu wa ta'ala matunda ya kazi wanayoifanya yaonekane hivi karibuni.
Barakallahu. Amin, amin ya Rabb.
Ustadh Khamis, endeleeni. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum
Nanahdiana.
Subulana.
subulana. Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulieni
Amin.
Amin.
na dawa yenu itaendelea na mtazidi kukubaliwa na jamii za Afrika
Biidhnillah.
Amin.
na popote pale ambapo mtakanyaga, Allah subhanahu wa ta'ala azidi kubarikia dawa yenu, itakuwa inatoka moyoni na itafanywa kazi na nyoyo za Waislamu insha Allah taala.
Ya Allah, ya Allah. Ya Rabb.
Tumefurahi sana kuwa na vijana, mashehe vijana, wahadhari vijana ambao hawa wakisimama katika mimbar ya shekhe utamani Ijumaa ikaisha. Sema khutba tunasema Ijumaa ikaisha. Barakallahu fikum.
Alhamdulillah.
Tulikuwa na shekhe wetu Sheikh Zahir al Abdissalaam, mwambie Sheikh Zahar umefikisha, na Allah subhanahu wa ta'ala atajalia hayo ulifikisha na wakati wako na nafasi uliotupa si watu wa istiqama katika mizani mema yako.
Barakallahu fik. Jazakallah khairan. Barakallahu fikum jami'an. Amin ya Allah.
Amin.
Amin.
Na Ustadh Khamis Al-Ghammawi, Allah subhanahu wa ta'ala akubarikie maisha yako, akubarikie elimu yako, na Allah azidi kupata taufiki katika yale uliyolenga katika kupata elimu ya sheria, na Allah akuzidisha elimu na akubarikie elimu hiyo ili ufae wewe na ufaidishe umma inshallah taala.
Amin. Amin.
Kwa sote inshallah.
Amin.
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 Ndugu mtazamaji, hadi hapa kwa leo tunasema kwa masikitiko makubwa, kipindi hiki nilipenda kiendelee, lakini wakati umevutwa chini ya miguu yangu hadi nimejikuta sina mkeka.
Barakallahu.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullah.
Imekuja kamilifu kutoka kwake Nabia, pia nini masharifu Mola katutimizia.
Ni dini yake Raufu pekee kairidhia.
E Mola wape vijana nguvu wapate inua dini ya Uislamu na bendera kupepea.
Haya mambo sadikifu kitabu kinatwambia, tusifanye pungufu na madoa kuitia,
Haya mambo sadikifu kitabu kinatwambia, tusifanye pungufu na madoa kuitia.
wala tusiwe dhaifu kwa dini kuitetea, dini kuitetea.